Wasiwasi muda mwingi.
Ah, unajua nimetingwa, nitakutafuta, nitakutafuta. Nimetingwa, niko studio hapa toka asubuhi naandika script hapa hapa, kuna vitu na edit. Message naziona lakini sasa mikono iko busy kwenye mashine. Kwa nitakutafuta usijali.
Ni sawa basi, jitahidi unitafute, maana mi nakumisi sana jamani. Yaani siposikia hata sauti yako kidogo tu, yaani.
Kuwa na amani tu, nitakutafuta baadaye kama nitarudi nitakuwa sijachoka. Kama nikichoka ukiona kimya, basi nitakuwaia hata kesho asubuhi. Si unaelewa tena kazi zetu.
Ah, no babe, bana. Yaani fanya juu chini unicheki jamani, unajua usiponitafuta mimi nitalalaje jamani, usiponicheki.
Haya sawa, usijali, nitaangalia lakini kama nitakuwa sijachoka sana. Poa, lakini baadaye.
I love you.
Poa. Yaani inamaanisha toka asubuhi haoni meseji zangu zote hizi jamani. Huyu mwanamke kawaje? Yaani nilikuwa nancheki muda wote, muda wote meseji zake zinaingia. Umekula, umeshindaje, vipi unaendeleaje? Lakini sasa hizi yupo kimya. Nimemtext mam ah, kwanza. Siwezi kukubali. Kwa nini amekuwa hivi? No.
Hello.
Jamani, ina maana meseji zangu huzioni toka asubuhi?
Oh, sorry, nilikuwa busy na marafiki zangu, nimeziona lakini sijapata muda kushika simu kukujibu.
Ah, jamani, ndio umeanza kuwa hivyo. Yaani marafiki zako wana umuhimu sana kuliko mimi.
Hapana, kuna vitu vya muhimu tulikuwa tunaviongea, alafu isitoshe, kwani wewe marafiki zako wakikupigisha stori mnacheka, ndo kama hivyo tu, niko busy nao sana.